Kuna mambo nataka niyaweke sawa. Nimekuwa nikiugua sana ndani ya moyo wangu, nikiteseka ndani ya moyo wangu kwa sababu ya upotoshaji wa Injili, hasa tunapoona kwenye mitandao watu waliobeba makundi makubwa wanapotosha Injili. Sio Injili, yani wanaongea yani hawahubiri Injili ya kweli yenyewe, Injili ya kwenda kwenye maisha ya watu na kuwaandaa watu kwa habari ya mbinguni, lakini wanatengeneza mfumo wa kuwafurahisha watu wale ambao wako nao, na wale watu wanashangilia kwa sababu hawana neno la Mungu. Wanashangilia na kusisimuka kana kwamba mtumishi amesema kweli, na pale hasa anapokuwa ametoa sauti kama ya kukazia jambo. Haleluya! Sasa nilimsikia nabii mmoja ambaye hata watumishi wengi wamemkosoa, anasema kwa habari ya uza sigara, anasema wewe shikilia tu ulokole, shikilia tu ulokole, lakini sigara sio dhambi. Nikasema mbona anazungumzia sigara? Si awaambie wafungue na baa, si awanywi, si wanakuja kusali na wafungue wa baa ili waeneze walevi wao wengi, wauze na madawa ya kulevya. Kwa nini anaongelea sigara peke yake? Ni mojawapo vitu ambaye Roho Mtakatifu hata kama mtu akivuta hawezi kukaa. Pombe ni mojawapo kati ya mtu akinywa Roho Mtakatifu hawezi kukaa. Mojawapo wa vitu ambaye utawauzia watu alafu wanaenda kuharibikiwa au wanaenda kuugua, wanaenda kupata tabu, wakati sisi tumepewa kwa habari ya kuwafundisha watu, lakini pia kwa ajili ya kuwaponya. Mimi katika ulokole wangu tangia nimekuwa, kuna vitu ambaye haturuhusiwi kabisa kuuza. Na wakati fulani tunataka kuona kama waanzilishi waliopokea hii Injili kama vile hawakuwa na akili. Sisi ndio tumekuwa waerevu sana kwamba tuna ujuzi sana, lakini kiuhalisia kabisa tunataka kuteka makundi ya watu wengi ili yatufuate sisi. Ukiangalia sio Injili. Ukitazama vizuri kwa ndani sio Injili, ni misisimuko, watu wanapewa misisimuko. Sasa nadhani mmeiona hiyo klipu inatembea ya nabii mmoja ambaye anajinadi kwamba watu wauze tu sigara. Wengi wamenyanyambua, lakini mimi napitisha pitisha tu kwa sababu nataka kwenda kwenye topic yangu. Haleluya. Lakini mwingine ambaye ni mtumishi mkubwa kabisa, sijui kama ni mtumishi, mimi siwezi kuelewa, maana hata pia siwezi kuhukumu. Lakini injili yake imekuwa ni injili ambayo sio injili ya Yesu. Anasema kwamba Mungu ni mmoja, hakuna uungu, hakuna utatu mtakatifu, hakuna uungu ambaye unashirikiana kwamba Roho Mtakatifu, Yesu pamoja na Mungu. Hakuna namna hiyo. Najua kabisa kwenye kiti cha enzi yuko Mungu peke yake. Kwenye kiti cha enzi tunaelewa kwamba kwenye kiti cha enzi hawawezi kuwa na watu. Umenielewa vizuri? Lakini ameshindwa kuwafundisha watu kabisa analenga nini. Kwa hiyo mimi kwa wivu wa Mungu unayenitafuna leo, mimi nataka ninyanyambue hapa kwa habari na nyinyi ambaye mko ndani ya kanisa ili mpate kuelewa, ili msipotoshwe. Kwa sababu hii mitandao wakati fulani wanapokuja kuleta mahubiri yao, ukiangalia na misisimuko na nini utafikiri kwamba wanasema kweli, lakini maandiko yako wazi. Haleluya. Kweli kwenye kiti cha enzi yuko Mungu Baba peke yake, na wakati fulani tunasema Jehova uketie mahali pa sirini, ni wewe peke yako, hakuna Mungu kama wewe. Tunazungumzia hivyo hata wakati tunaabudu. Umeelewa? Lakini kati ya Roho Mtakatifu pamoja na Mungu Baba pamoja na Yesu Kristo ni wamoja. Ni wamo. Manake Yesu wakati bado hajafika huku, hajaja kuuvaa mwili, hasa ukisoma katika kitabu cha Yohana. Haleluya. Ukisoma katika kitabu cha Yohana 1 mpaka 14, kabla Yesu hajaja kuvaa mwili, manake kule mbinguni alikuwa roho. Sasa amekuja kuvaa mwili hapa duniani. Na kwa nini anauvaa mwili hapa duniani? Ili aweze kufikia sisi, aweze kutusogelea sisi, au aweze manake ikija roho peke yake haina mwili, tutaweza kuelewa? Haleluya, naongea na kanisa, tunaweza tukaelewa? Kwa hiyo hiyo ni njia za Mungu za kutaka kutupata sisi. Kwa hiyo Yesu kwa sababu si mwanadamu wa kawaida. Yesu sio mwanadamu wa kawaida. Sababu gani sio mwanadamu wa kawaida? Yesu hakuzaliwa, haleluya, na mbegu ya kiume, yani mfano wa baba zetu sisi tuliozaliwa sisi. Sisi tumezaliwa kabisa, tunawajua na baba zetu. Haleluya. Na mama zetu ni shahidi, walilala na baba zetu ndipo wakatuzaa sisi. Tunaelewana vizuri? Lakini Yesu alizaliwa katika uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu. Maanake kama alizaliwa katika uwezo wa Roho Mtakatifu, Yesu kule mbinguni alikuwa hana mwili, alikuwa roho. Tunaelewana vizuri? Kule mbinguni Yesu alikuwa hana mwili, alikuwa, ongeza sauti, alikuwa roho. Ndio maana Yesu hakuzaliwa, alilelewa tu na Yusufu. Ila mtu aliyokuwa anajua kabisa hii mimba imekuja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ni Mariamu. Na Yusufu naye pia kuna maonyo alikuwa akipewa na Mungu. Anaambiwa usimwache huyu mwanamke. Manake alimwacha kwa siri, lakini ni kwa siri, lakini alikuwa pamoja naye. Kwa sababu taratibu za Kiyahudi, jinsi alipokuwa amemposa alafu tena anamkuta na mimba, inaonekana kwamba atakuwa kama wamezini. Kwa hiyo mambo yalifanyika hivyo, sitaki kwenda sana huko. Kwa hiyo Yesu wakati anakuja hapa duniani, alikuja kuingia kwenye tumbo la Mariamu akiwa roho. Manake ameenda kuuvaa mwili wa hapa duniani kama sisi, akiwa kwenye tumbo la nani? Na Mariamu. Haleluya. Na hata sisi Biblia inasema kabla sijakuumba nilikuwa nakujua. Sasa kama nilikuwa nakujua, manake sisi wenyewe tulikuwa roho. Ingawa utofauti wetu na Yesu ni pale ambako sisi wazazi wetu walikutana kimwili na sisi tumekutana na wake zetu kimwili tukazaa watoto. Tofauti yetu na Yesu ndio hiyo. Lakini ukweli kiuhalisia na sisi pia hatukuumbwa tu kutokea kwenye matumbo ya wazazi wetu. Ni mfumo wa Mungu kutoka mbinguni. Si kama kuna watu wananielewa hapa. Nataka nikwambie maneno magumu kidogo angalau ukue. Ni mfumo wa Mungu kutoka wapi? Kwa maana sisi tulikuwa roho. Tumekuja kuuvaa mwili hapa duniani. Lakini njia yetu ni tofauti na Yesu. Tunaelewana vizuri? Sasa kuna changamoto ambayo imetokea kwamba hakuna uungu utatu. Hakuna Mungu Baba, hakuna Mungu Mwana, hakuna Mungu Roho Mtakatifu. Na mtu alikuwa akihubiri tena anajikaza na msisitizo. Na imani hii tuliwakuta wazazi wetu wanayo, lakini siwezi kuwafuata wazazi wetu wa kiroho ambao walitangulia kuipokea imani hii. Isipokuwa maandiko ndio yananithibitishia walichokiangalia ni sawa sawa. Ni sawa sawa. Na mafundisho haya wakati fulani tunafundishwa na Roho Mtakatifu. Tunapata shida sana kwenye mitandao. Watu wengi wanapotoshwa. Makanisa mengi yanapotosha watu. Na watu wamekaa hapo kwa sababu hawataki ule ukweli wa Mungu na hawataki kujiandaa kwa ajili ya safari ya mbinguni. Na kwa sababu wanasaka mikate, wanasaka uponyaji, hawana jambo la kusema wao ndio wawe na Mungu ndani yao. Ndio matokeo yake ndio hayo ambayo unakuta sasa mtu anaweza kuhubiri injili yoyote alafu iko tofauti na mpango wa Mungu na jinsi ambavyo mitume walihubiri, alafu anawapotosha watu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana nataka nikwambie Yesu alikuwa mbinguni na Yesu alikuwa na Mungu kule mbinguni na wote walikuwa ni washirika kule mbinguni.
Unaweza ukanisomea andiko moja, Yohana 1 mlango wa kwanza mstari wa 14. Naomba nisomee. Nisomee Yohana 1 mlango wa kwanza mstari wa 14.
Naye neno alifanyika mwili
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
nasi tukauona utukufu wake.
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba,
Ehe. Utukufu kama wa mwanae pekee atokaye kwa nani?
Kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Kwa Baba. Amejaa neema na kweli. Sasa naye neno alifanyika mwili, maana yake neno la Mungu ambaye huwezi kulitenga na Mungu, ambaye Mungu huyo na neno lake wako kwenye kiti cha enzi. Yaani huyo neno ambaye huku alifanyika mwili akaja kuwa binadamu akawa pamoja na sisi, lakini kabla hajaja yeye alikuwa ni neno, na neno huyu ndio ni neno la Mungu. Haleluya! Ni neno la Mungu ambaye huko mbinguni Yesu hakuwa na mwili, bali alikuwa neno la Mungu. Sasa haya ni mambo makubwa, alafu ni ya ajabu na yanahitaji ufahamu mkubwa wa kiungu na imani tele iliyojaa, ndio unaweza ukaelewa. Otherwise huwezi kuelewa, utajiuliza sasa ni kwaje? Utatafutiza, utazimia, mishipa itakatika ukianza kufikiria sana. Inatakiwa ukubaliane. Haleluya. Kwa hiyo naye neno alifanyika mwili. Maanake neno la Mungu lilikuja likauvaa mwili ndani ya tumbo la Mariamu, na ndio akalileta neno la Mungu, akaleta ujumbe kutoka kwa Mungu kule mbinguni kutuletea sisi kwa habari ya wokovu. Tunaelewana vizuri eh? Huku sasa alipokuwa umevaa mwili ndipo sasa akaitwa mwana wa Mungu. Akauvaa mwili sasa anaitwa mwana wa nani? Mwana wa Mungu. Lakini sasa huwezi kumtenganisha kati ya Yesu na huko mbinguni hakuna viti vitatu. Kuna kiti hichi kimoja, ambaye kiti hicho hicho kimoja kuna Mungu Baba, lakini kuna Mungu neno la Mungu, kuna neno la Mungu ambaye ni Yesu Kristo, ambaye ukitafuta jumla yake aliyokaa hapo na neno lilioko hapo pamoja na Roho Mtakatifu aliyoko hapo, na yeye Roho Mtakatifu ametoka kwa Mungu, wote hao ukijumlisha unapata Mungu ambaye yuko katika kiti cha enzi. Huu ni utendaji tu, ni mgawanyiko wa kazi, ni mgawanyiko wa kazi ya Mungu, ni ugawanyiko. Ukisoma mahali fulani, nafikiri ni Methali, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu alikuwa, Yesu alikuwa stadi wa kazi, alikuwa stadi, yani wa kazi za Mungu zote kabla hatujatokea sisi, uumbaji wote, bahari, kila kitu chote na sisi wenyewe, Yesu alihusika. Haleluya! Yeye ndio alikuwa stadi wa kazi za Mungu, stadi wa kazi za Mungu. Haleluya! Ukisoma katika Methali, hata ukiandika stadi wa kazi za Mungu, yeye mwenyewe Yesu alikuwa anahusika. Sasa tuna upotoshaji mkubwa. Kwa hiyo tunataka kukatazwa kusema Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Tunataka kukatazwa kusema hivyo, kwamba tuseme tu Mungu peke yake. Huyo Roho Mtakatifu tumfanye ni nani? Huyo Yesu tumfanye ni nani? Kwa hiyo tunapinduliwa sasa, kuondolewa katika imani yetu. Sasa tunaanza kupewa vitu ni kama vipya, kama vina mantiki, lakini havina mantiki. Hatutahukumiwa katika kuamini hivyo. Sema amina. Ongeza sauti. Hatutahukumiwa katika kuamini hivyo. Sema amina. Hatutahukumiwa kwa kuamini hivyo. Sema amina. Hatutahukumiwa kwa kusema Mungu Baba, Mungu Mwana. Sasa hii imeleta mpaka sasa hata wale wasiomtaka Yesu wanatushambulia kwenye mitandao. Na sababu mtu mmoja tu asiyojua ukweli wa Mungu, mtu mmoja anayetaka kiki kwa washirika alio nao. Mpaka sasa hata wengine wale ndio anawapotosha, kwa sababu wale wanayetushambulia naye wanapotoka. Anawapotosha. Wangeweza kuja kwa Yesu, lakini wasukumia mbali kwa sababu ya kutaka kuteka majority ya watu wengi, alafu aaminike kama yeye anasema kweli. Sio kweli. Sema amina. Nasema sio kweli. Na ageuke asawazishe mambo yake, kinywa chake, arudi atubu, ili awajulishe watu siri ya Mungu ya kweli. Tutasoma maandiko. Tutasoma maandiko. Amen. Bwana apewe sifa. Hebu ngoja tutafute sasa ushirika kati ya Yesu pamoja na Roho Mtakatifu na Mungu mwenyewe, Mungu Baba. Hebu twende tuangalie katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana. Andika waraka wa kwanza wa Yohana 5:6, mlango wa 5 mstari wa 6 mpaka 7. Naomba msomaji wangu changamke kidogo. Ehe.
Wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 6 nasema, huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu,
Ehe. Huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Si katika maji tu, bali katika maji na damu.
Si katika maji tu, bali katika maji na damu. Endelea.
Naye Roho ndiye ashuhudiaye,
Ehe. Roho ndio anayeshuhudia haya yote, kwa sababu Roho ndio kweli.
kwa sababu Roho ndiye kweli. Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni,
Kwa maana sikiliza, come on, nataka kanisa mtazame na dunia nitazame. Wako watatu wanayeshuhudia wapi?
mbinguni,
Sasa huyu anakataa. Huyu mhubiri aliyojikusanyia watu wengi anakataa. Wako watatu wanayeshuhudia wapi?
mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Ehe. Baba na Neno na Roho Mtakatifu.
Na
Hawa, sikiliza, Roho Mtakatifu hajawahi kuvaa mwili. Roho Mtakatifu ni nafsi ambayo huwa inaingia ndani yetu.
Amen.
Haleluya. Ni nafsi huwa ambayo inaingia ndani yetu alafu inatusababisha kutuongoza sisi.
Amen.
Ndio maana ya kujazwa Roho Mtakatifu. Tulisoma mwanzoni tukaona kwamba Yesu ni neno. Sasa Mungu hapo anasema kwamba wako watatu wanayeshuhudia wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Mungu mwenyewe muhusika na neno. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yesu anarudi sasa, anakwenda mbinguni kule, wanakwenda katika ushirika kati ya yeye na Mungu. Mambo mengine hatutafunuliwa yote, tutaenda kuyaonea huko. Sema amina kama unapenda. Come on, hatutayamaliza yote, tutaenda kuyaonea huko. Unachotakiwa ni kuamini. Wako watatu wanayeshuhudia wapi? Rudia tena. Wako watatu wanayeshuhudia wapi? Yuko nani?
Baba
Baba ambaye ni Mungu, Neno ambaye ni Yesu, Na Roho Mtakatifu.
na Neno na Roho Mtakatifu.
Hao wote watatu hawa ni umoja.
Na watatu hawa ni umoja.
Sasa huwezi kutenganisha kati ya Yesu pamoja na Mungu mwenyewe, muumba mbingu na nchi, haleluya, na washirika wake ambaye yuko Yesu na Roho Mtakatifu. Haleluya. Na hata tukisema hivi kwamba Baba uketie mahali pa juu pasiri ni wewe peke yako, tunajumlisha hawa wote watatu walio moja, ila hawana kiti tofauti tofauti, ila wana mgawanyiko wa shughuli na kazi za Mungu kwa ajili ya maisha yetu. Sema amina. Piga makofi kama unapenda. Kwa nini kujikaza? Usiwafundishe watu unajikaza, unasema hichi kitu hakipo. Inaumiza. Hakika nataka niwaambieni, sasa hivi injili inapotoshwa na hawa watu ambao wamejiita manabii. Ni wazi wazi kabisa wamepotoka mpaka wanakana imani yetu. Wanakana imani, na wakati fulani wanakashifu mpaka wale wazee wetu walioipokea imani, kana kwamba eti wajinga walikuwa hawaelewi chochote. Lakini msingi mkubwa wametujengea. Tena hawakuwa na tamaa ya fedha kama hawa watu ambao wenye tamaa za fedha hao. Watu ambao wanakimbizana kutaka fedha. Haleluya. Walitumika bila gari. Hawana gari lakini walitumika. Na wale waliokuwa wanamtumikia Mungu hawakuwadharau. Waliokeza akili zao katika utumishi. Bwana apewe sifa. Sasa tumeona wako watatu wanayeshuhudia wapi? Wanashuhudia wapi? Tukaona ni Baba na nani? Na Neno pamoja na Roho Mtakatifu. Haleluya.
Maanake katika kiti cha enzi hata ukisema Mungu, maanake huwezi kumkosa Yesu hapo. Ukisema Mungu yuko kwenye kiti cha enzi, huwezi kumkosa Roho Mtakatifu hapo. Haleluya. Wale wanashuhudia wapi? Mbinguni. Ushahidi, yani ushahidi kule mbinguni. Na kule mbinguni wanakubali kwamba yuko Mungu, yuko Neno ambaye ni Yesu, ambaye ndio mpaka siku ile anasema tumtume nani? Kitabu cha Ufunuo kinasema pakawa kimya. Hapakuwepo na mtu yoyote, wala maserafi, wala makerubi, wala wazee wale 24, wala wale wenye uhai wane, hawakuwepo, pakawa kimya. Lakini akainuka mtu mmoja huko, akainuka huko Yesu ambaye ni Neno. Mbinguni huko kwenye kikao cha mbinguni, come on. Kuna jopo la mbinguni, come on. Kwenye ufalme wa mbinguni, come on. Kwenye taratibu za kimbingu huko akainuka Yesu. Hakuja tu eti kama amejitokezea, no. Kuna kikao, kuna jopo la viongozi. Ndio maana unaambiwa makerubi, maserafi, wazee 24 na wenye uhai wane, na Mungu mwenyewe Baba aliyoketi katika kiti cha. Sasa wanakuja huku duniani, kuna Yesu mwenyewe ambaye ni neno la Mungu. Haleluya. Na kitu cha ajabu sasa, Yesu ambaye ni neno la Mungu, lakini ukija kumwangalia Yesu tena ni kama Mungu aliingia ndani ya Yesu Kristo, ni Mungu mwenyewe amekuja sasa duniani kuja kutupata sisi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu mpe Yesu makofi mazuri wakati unapokuwa nanena maneno haya. Naomba wote waliosikia hiyo klipu ya uongo waondoke katika upotovu huo. Wote waliosikia yule nabii aliyekuwa anasubiri habari ya sigara waondoke katika upotovu huo. Na wale waliosikia kwa habari ya Roho Mtakatifu sijui hakuna utatu, waondoke katika upotovu huo. Wasikubaliane na hayo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Tutasimama pamoja na kuhubiria kanisani, na haya tutayasema kwa sababu tuko kwenye mitandao na tunaona dunia nzima inataka kuangamia. Wale watakayesikia injili ya namna hii wageuke, wasimame na Mungu, waachane na habari ya kudanganya danganya. Wataihubiri injili ya namna hiyo, watashangilia, watapasha kama kwamba wanahubiri injili ya kweli. Mwisho wa siku wanaambiwa nenda kachukue vifaa vya kiroho pale. Watu wanatembea na machupa, wakienda nyumbani wanamwaga mwaga kama uganga wa kienyeji. Watu wanatembea na chumvi na udongo mchana kutwa, rohoni hawana Mungu. Ukimwambia rohoni hana Roho Mtakatifu, hajajazwa Roho Mtakatifu, hana nguvu ya Mungu, hana ushirika na Mungu, hana mahusiano na Mungu. Wakati sisi, Biblia inasema sisi ndio wapatanishi, tunayewapatanisha watu na Mungu. Kama tunawapatanisha, maanake lazima tupate taratibu za kiroho. Haleluya. Tuwaambie kwa habari ya toba. Alafu wakishafikia habari ya toba, tuwaambie kwa habari ya ubatizo. Alafu tuwaambie kwa habari ya kujazwa Roho Mtakatifu, ili wahusike, wawe sehemu ya kiungu, warejeshwe, wakae kwenye sehemu ya kiungu. Haleluya. Sasa tukiwa na watu ambao ni watu wasioweza kuelewa haya, wanatekwa sana, wanashangilia sana, wanakuwa ni wahanga wasiojua kitu chochote. Bwana apewe sifa. Tutaihubiri Injili, tutatangaza Injili kwa uaminifu sana. Hebu ngoja uone kitu cha ajabu tena. Twende Yohana 14 mpaka 7. Twende Yohana 14 mpaka 7. Utashangaa kwa nini unataka kumtoa kana kwamba Yesu ni Mungu. Ngoja niongee kwa ujasiri. Yesu ni Mungu, na Mungu huyo huyo ambaye kwenye kiti cha enzi ndio huyo huyo Yesu. Niongee kwa ujasiri, Yesu ni Mungu. Ila hakutaka kuzungumza kwa uwazi kwa sababu anataka uamini. Ehe.
Yohana 14 mstari wa 7 inasema, kama mngalinijua mimi.
Hebu tuanzie kidogo kwenye 6:6. Hebu tuanzie kidogo 6 au 5.
5 inasema, Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako,
Ehe. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi wewe Yesu hatujui unakokwenda,
nasi twaijuaje njia?
sisi tutaijuaje njia?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba
Mtu hawezi kuja kwa Baba
ila kwa njia ya mimi.
ila kwa njia ya mimi. Tulia, nimeuvaa mwili sasa. Manake nimeondoka roho, kwenye roho, manake kwenye roho hamtaelewa. Sasa nimeuvaa mwili, nataka nije niwaonyeshe njia. Kama naongea na watu mahali hapa.
Amen.
Nimeuvaa mwili mimi Yesu, nimezaliwa na Mariamu. Sasa nataka nije niwaonyeshe njia. Come on, naongea na watu mahali hapa. Nataka nije niwaeleze kwamba mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka awe pamoja na mimi.
Amen.
Mpaka nikubali mimi. Mpaka niamini mimi.
Amen.
Ehe.
Mstari wa 7 inasema, kama mngalinijua mimi,
Ehe. Kama nyinyi mngelinijua mimi. Kuna watu wengi hawamtaki Yesu na hawamjui Yesu, lakini Yesu anasema kama mngelinijua mimi na mngemjua na Baba huyo ambaye tulikuwa washirika kule mbinguni.
mngalimjua na Baba.
Ehe.
Tangu sasa mnamjua,
Tangu sasa mnamjua tena mmemwona.
tena mmemwona.
Yuko wapi? Twende.
Filipo akamwambia, Bwana, Bwana, utuonyeshe Baba yatosha.
Filipo akamwambia, kwa Bwana, Bwana, wewe Bwana, wewe tuonyeshe huyo Baba unayemsema tumemuona, alafu inatosha Bwana.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi
Yesu akamwambia, angalia majibu ya Yesu, mimi. Yaani hataki kumzungumzia Mungu ambaye wewe unang'ang'ana eti kwamba yuko kwenye kiti cha enzi, unang'ang'ana ni kama kwamba unataka kuaminisha watu basi yuko peke yake. Hapana, ni Mungu peke yake, lakini ana mgawanyiko wa kazi. Anasema mimi nimekuwa pamoja na nyinyi. Ehe.
siku hizi zote, wewe usinijue Filipo?
Siku hizi zote wewe Filipo usinijue. Yani mimi nimekuwa, angalia, alikuwa anasema tuonyeshe Baba, tuonyeshe huyo Mungu. Hata sasa tunaweza tukasema mtu yoyote akitaka kumuona Mungu na apate kuamini kwamba kwenye kiti cha enzi yuko Jehova, mpaka upitie Yesu Kristo.
Amen.
Hata ukiondoka kwenye msingi huu wa Yesu ukataka kumzungumzia Mungu pembeni ya msingi wa Yesu, utakuwa hujampata Mungu mwenyewe. Sema amina.
Yes.
Naongea na watu wa kimya kimya hapa.
Amen.
Naongea na magogo. Haleluya.
Amen.
Au maneno haya ni magumu. Haleluya. Nakwambia hivi, ukitoka kwenye msingi wa Yesu, kutokutembea katika msingi wa Yesu, ukataka kumzungumzia Mungu Baba peke yake huko na ukamkataa Roho Mtakatifu, ukamkataa na Yesu, unasema mimi ninachojua ni Mungu tu. Ninachojua ni Mungu tu. Na Mungu anasema wewe huwezi kufika kwangu mpaka uje kwa mwanangu huyu niliyomtoa.
Yes.
Wewe huwezi kuja kwangu wewe mpaka uje unikubalie huyu mimi nilio maamuzi nimweke kwenye msingi huu. Huwezi kuja kwangu. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye bado anasema Mungu, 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 mimi najua Mungu ni mmoja, najua Mungu ni mmoja. Huyo Yesu mimi simjui, alikuwa ni nabii, sijui ni nani. Oh, come on. Siku ya mwisho atalia na kusaga meno. Sema amina kama unapenda.
Amen.
Siku ya mwisho atalia na kusaga meno. Atamuona Yesu akihukumu hapo.
Yes.
Yesu akisema we pita huku, we pita hapa. We pita huku, we pita hapa. We pita huku, we pita hapa. Alafu huko kwa Mungu anakokwenda hawezi kufika kwa sababu huyo ambaye anahukumu yuko pale langoni. Ni Yesu mwenyewe uliyomkataa. Atakwambia nenda jehanamu ya moto. Hapa sina kanisa, na watu wachovu chovu. Haleluya.
Amen.
Hapa sina kanisa, na watu wachovu wachovu wamechoka choka tu. Haleluya. Sema amina kwa sauti.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa. Endelea.
Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote.
Ehe. Yesu anamwambia mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote. Filipo alikuwa anauliza tuonyeshe Baba yato. Na Yesu akusema ngoja niwaonyeshe Mungu huyo alionileta mimi hapa.
Yes.
Anasema mimi mwenyewe. Yaani manake Mungu niko hapa. Nimekuwa na nyinyi siku zote.
Amen.
Mimi ndio nilikuwa nikiponya. Mimi ndio nilikuwa nikifungua vipofu. Niko na nyinyi siku zote. Wewe unataka nikuonyeshe Baba yupi?
Amen.
Sasa wote waliomkataa Yesu ni jehanamu ya moto. Na kueleza ukweli, mama yako aliyomkataa Yesu, jehanamu ya moto. Bibi yako aliyomkataa Yesu, jehanamu ya moto. Dini zilizomkataa Yesu, jehanamu ya moto. Na kumkataa mpaka umkiri, sio kusema Yesu ni nabii. Yesu sio nabii. Yesu ni mfalme wa wafalme, sio nabii.
Amen.
Nabii sisi hapa tuliotumwa, sio Yesu. Yesu ni mfalme Wa wafalme.
Wa wafalme.
Na Biblia inasema kila jicho litamwona na kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana.
Tapigwa.
Piga makofi, ongeza tena. Haleluya.
Amen.
Hebu endelea kidogo.
Aliyeniona mimi
Aliyeniona mimi Yesu amemwona Baba.
amemwona Baba.
Kumuona sio kumuona kwa macho. Yesu waliomuona kwa macho ni Israeli. Israeli. Leo hii sisi ambaye tuko hapa tunamuona kwa imani. Haleluya. Na imani yetu hapo tulipomkiri kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Sasa tunatembea naye. Kwa hiyo tukiwa na Yesu tunaye huyo Baba aliyoko kwenye kiti cha enzi tunayemzungumzia.
Amen.
Aha.
Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba?
Husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu?
Ehe. Mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu,
Ehe. Hayo yote ambaye nimewafundisha siyasemi kwa shauri yangu.
lakini Baba akaaye ndani yangu
Huyo Mungu unayemzungumzia wewe ambaye umeng'ang'ana Mungu peke yake yuko ndani ya Yesu sasa.
huzifanya kazi zake.
Na huyo ndio anayezifanya kazi za Mungu hapa duniani. Huyo Mungu ambaye wewe unang'ang'ana unataka tu, mimi namjua tu Mungu, ushawahi kumuona Mungu? Mpaka ili tuje tumjue, hakuna mtu yoyote angeweza kutujulisha Mungu. Ngoja nikwambie, ni sehemu moja tu ambayo walimuona Mungu ni taifa la Israeli wakati wanatoka Misri. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Naongea na kanisa mahali hapa.
Amen.
Haleluya. Ni sehemu moja tu, ni kina Musa ndio waliotembea na Mungu, tena walimuona katika miujiza, kuvuka bahari ya Shamu na mambo mengine kadha wa kadha.
Amen.
Haleluya. Na Musa huyo hakumuona Mungu uso kwa uso, alimuona mgongo tu. Hakuna mtu aliyomuona Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa nyakati hizi ili tumuone Mungu na tujue kwamba tutakwenda mbinguni na tujue kwamba Mungu yuko katika kiti cha enzi, lazima tumuone Yesu.
Amen.
Ongeza sauti, lazima tumuone Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu.
La, hamsadiki hivyo.
La, la, amsadiki hilo.
Sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Basi muniamini hata kwa hizi kazi nafanya, kwamba sio mimi ninayefanya, yuko Mungu ndani yangu ndio anayefanya. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakuna kukataa kwamba hakuna uungu mtatu. Eh? Haleluya. Hakuna kukataa isipokuwa kule.
Amen.
Haleluya. Hakuna viti vitatu. Lakini nayo tusiende kushangaa. Unaweza tukaenda kushangaa. Kwani hata unajua unaweza kwenda kushangaa. Mimi nimekwambia mambo mengine yamefichika. Je, ukikuta hapa Mungu Baba yuko kwenye kiti cha enzi, ukamkuta Yesu hapa kama waziri, ukamkuta Roho Mtakatifu yuko hapa, maanake wako ikulu moja. Kama unaongea na watu mahali hapa, maanake wako ikulu moja, lakini aliye mkuu ni Mungu Baba, yuko kwenye kiti cha enzi. Haleluya.